Wa Bunge, mkutano wa nne wa Bunge utaanza kesho tarehe 6 siku ya Jumanne na unatarajia kukamilika tarehe 16 mwezi huu Septemba 2016. Na katika mkutano huu shughuli kubwa ambazo zitafanyika katika mkutano huu wa nne ni pamoja na kujadili miswada ambayo imefanyiwa kazi na kamati, miswada sita. Sasa kama mnakumbuka kwenye vikao vya kamati kulikuwa na miswada ambayo ilikuwa inafanyiwa kazi na kamati, na hiyo miswada sasa inaenda kwenye hatua nyingine kwa maana ya kujadiliwa na bunge na baadaye kupitishwa. Miswada hiyo iko sita. Mswada wa kwanza utakuwa ni mswada wa sheria ya upatikanaji wa habari wa mwaka 2016. Kwa kizungu the Access to Information Bill 2006-16, na mswada mwingine utakuwa ni mswada wa sheria ya uthamini na usajili wa wathamini wa mwaka 2016, the Valuation and Valuers Registration Bill, nao utakuwa ni moja katika miswada ambayo itafanywa kazi na bunge hili. Lakini pia kutakuwa na mswada wa sheria mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali wa mwaka 2016, the Government Chemist Laboratory Authority Bill, na pia kutakuwa na mwingine ambao unahusiana na masuala ya kemia, pia utakuwa unaitwa mswada wa sheria ya usimamizi wa wanataaluma wa kemia wa mwaka 2016, the Chemistry Professionals Bill. Miswada miwili iliyosalia ni mswada wa sheria ya taasisi ya utafiti wa kilimo wa mwaka 2016 na mswada wa sheria ya taasisi ya utafiti wa uvuvi wa mwaka 2016 pia. Kwa ujumla ni kwamba miswada yote hii sasa katika bunge hili ndio itajadiliwa na kupitishwa. Ratiba ya mkutano wa bunge ni kwamba itaanza kwa kesho kuwa na kipindi cha maswali na majibu. Na kwa kawaida kama mnavyojua ni kwamba kila siku asubuhi kunakuwa na kipindi cha maswali na majibu. Lakini katika mkutano huu kwa kuzingatia kanuni yetu ya 39, kanuni ndogo ya kwanza, ni kwamba tunatarajia kuwa na maswali yasiyopungua 110 katika mkutano mzima huu. Lakini pia kutakuwa na kipindi cha maswali kwa waziri mkuu, ambapo kwa kawaida tu kila Alhamisi kunakuwa na kipindi cha maswali kwa waziri mkuu, ambapo katika bunge hili pia tutakuwa na maswali yasiyopungua pia 10. Sasa ratiba inaanza kesho kwa kipindi cha maswali na majibu, lakini baada ya kipindi cha maswali na majibu tutaendelea na mswada wa Access to Information Bill. Na siku ya Jumatano utaendelea mswada huo, kwa hiyo utajadiliwa kwa siku mbili. Siku ya Alhamisi kutakuwa na mswada wa the Valuation and Valuers Registration Bill, na Ijumaa kutakuwa na miswada ile miwili ya kemia. Siku ya Jumamosi na Jumapili mapumziko, na Jumatatu kutakuwa na mapumziko, lakini Jumanne bunge litaendelea, ambapo sasa miswada ile miwili ambayo tulikuwa tumejadiliwa imeletwa katika mkutano katika wiki ya kwanza itaendelea, ambayo ni miswada ile ya kemia, the Government Chemist Laboratory Authority Bill na the Chemist Professional Bill. Alhamisi na Jumatano kutakuwa ni miswada ile miwili ya kilimo, the Tanzania Agricultural Research Institute na the Tanzania Fisheries Research Institute Bill, nayo imeshughulikiwa na kamati ya kilimo kama mnakumbuka. Na bunge linatarajiwa kuhitimishwa siku ya Ijumaa tarehe 16 kwa hoja ya kuahirishwa bunge na waziri mkuu.